Anyway, we have the biggest announcement today, manze, on the 21st of September 2024, manze, we are on 3,000 subscribers on YouTube. Big shout out.
Awesome.
Big shout out to the whiteness, manze.
Why do you look out of place, Rada?
Kwani uko happy?
You're not
Eh?
No, not happy.
happy.
See, we are happy.
Well,
Leo nakula nyama, tuendelee.
so, nikuja kurealize that in Tanzania, you can't own a plot of land. Like individually, you can't. Naona venye Kenya tuko na title deed. You buy a land, cash, you get a title deed, and the land is yours for like 100 years.
Mm.
Then now you,
Give it to your
To the government.
The next person.
generation. It's
yeah,
No, after
passed along.
After 100 years, you
100 years, inaenda.
Mm-hmm.
Oh, in Kenya.
inafaa you nini again.
Ikue, yes.
They actually write it 99 years.
Yeah. So
It's okay, Irisha.
Arudisha.
unaona, I'll cut that to time na
Return.
Yeah.
edit si saizi.
I'm gonna rudia what I said, na tuone kama urudishe, tuone kama it's the same thing.
Haya, sawa, rudisha, ehe, continue according to how you understood,
Nta
But you see what people men do actually, putting words into women's mouths bure bure.
ehe. Sasa ndo nakushow.
No, the thing is with men,
hold on.
Mm-hmm.
they are usually quick to
Hii interview it's over, man.
Yeah.
kujibu.
Mm-hmm.
Mjiongeleshe mmalize muende.
Unaona, you see how they are so irrational. Wana act too.
Ndio maana mnatutukana huko X.
Now, let me ask.
Kababa kaa chini.
You're making me sweat for no reason, really.
Kababa amejam.
Kababa kaa chini.
He's making me sweat for no reason, literally. Uh-huh.
What did you understand? So you come tell us because you are going to rewind.
Mm.
See, we are shooting bado.
Now that you guys mmesikia my question by the way.
Me have understood.
Your question is, okay, what I understood from your point, let me not say what you said.
Mm. Yeah.
What I understood is the word baby mama ina bring yangwa up to be like something.
Mm-hmm. Mm.
Unatuzimia mic?
Nimezima yangu.
Mm-hmm.
Oh, to be something negative.
Mm-hmm. Yes, you should stay mad, literally.
To its
Hey, what's up? What's up? What's up? Mbona unatuona 18, eh?
Mm.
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 Yeah. By the way, guys, I have a very big announcement.
Tell us.
Hey, nimeongea aje?
The big what the fuck is that?
Gani?
Oh my god.
Spills water. Anyway, guys, today on the which month is it?
It's alcohol.
On September, the 21.
Yeah.
921. Hey, September imekimbia.
We relax, nifanya announcement bana.
Ah, inajikokota.
Ai.
We utakokota nayo baadaye.
Wait, day 21?
Yeah, today is the 21.
Mm.
See me, z me ijakimbia by the way.
Simekimbia.
It has been the slowest
Ai.
Hey. Hey, Buda, nimenyesha tu juzi.
month of the year.
Inaenda wapi tena?
You are about to receive your second salary.
Hata hujatumia,
Relax.
Huh?
hata huja enjoy.
Mm-hmm.
Sijai.
Mm.
Anyway, we have the biggest announcement today, manze, on the 21st of September 2024, manze, we are on 3,000 subscribers on YouTube. Big shout out.
Awesome.
Big shout out to the whiteness, manze.
Why do you look out of place, Rada?
Kwani uko happy?
You're not
Eh?
No, not happy.
happy.
See, we are happy.
Tulikuwa wapi?
Mbona jo like
Tulikuwa wapi?
Kila mtu ana hata mi nimetoa meno yangu yote.
Mi wana smile hapa yangu yote. Kila mtu na their way of showing. Yeah.
Yes.
Kila mtu their way of showing happiness.
Ako na njia yake ya kuonyeshana happiness.
These are the type ukiwa surprise utafikiria hawayuko happy.
Really?
kai venye nimepiga hapa hivi paparira hapa hivi nyuma.
But you know, yangu like, I'm so happy.
This one is just
See, I was also smiling. Ama nilikuwa nafanya nini?
you are sipping. You are sipping.
Yes, sijaona.
We are so happy, actually.
Mimi nimeona tu, unajua nimemwona tu ako tu like ameshangaa tu.
So grateful.
Like is this a surprise to you?
Eh.
Sikuwa najua, so I was internalizing the information and then
Eh.
That
later, catching glasses.
So you don't know our account. You don't know our account on YouTube, eh? Eh.
Sasa mi by the way mara mingi hata niki watch siangaliangi ati subscribers, ni naendanga tu like ukituma tu link hivi kwa
Eh. Mm.
inaleta hapo notification already.
group naenda tu kama nimeanza kuview, naona maybe I'm the first to view and I'm like
Eh. Oh my God.
I know.
and then
Hata mimi kuna time I think I was the second person.
Eh.
Why would you even unakwanga tamu kuliko the first
so I'm like, okay,
Then when you're watching, unaona tu
like mtu like kwa
yes,
3, 4,
kwanza? Oh
yes,
5 kanaenda
yeah.
yeah.
hivyo.
Eh.
So that's news to me.
Yeah. Yeah. So man, we are on 3,000 subscribers on YouTube, big time. With how many episodes I think? How many? 30?
7.
36.
36 already upload.
We're on the 38th.
38th episode, eh?
Yeah, 30.
Yeah. Where?
36 are on air right now.
Down.
That is on air.
Yeah.
Mm.
Ah, big time.
37. Mm.
No, 6.
Kwa nini episode?
38.
And we
Episode 38.
Oh, tutakuwa tushapost wengine.
Mm.
Okay.
are close to 2,000 subscribers on TikTok. Big thing, man, big thing,
Yeah.
Thank you.
big thing. Na wase wanatuma gift ka nonsense jo.
Man.
Na mka hivi napata gift kidogo. People are gifting through it.
Lion.
Lion.
Umesubscribe.
Ilikuwa lion.
Mtoto.
Ama teddy bear.
White mates. White mates.
Ama
Ama sheep.
Tunataka lion.
ni flower.
Lion. Tumeni lion aki.
Tunataka lion. Si wako tuko live ama? Tuko live on TikTok.
Yeah.
Mnaonekana hadi kweli?
So unawaga behind the cameras.
Anyway, manze, we are back and Flo is here. Nilikuwa nimesa kidogo nianzie kwa Pauline. Pauline, what's wrong with you with me?
Reshuffle this thing, man.
With what?
Whether to change position, sitting position kidogo. Kidogo to reshuffle kidogo.
Mm. Yeah. Once in a while.
Yeah, once in a while, si ndio? So Flo is here, Pauline is here, Tiyah is here, and we are the
White
White broadcast.
White broadcast.
broadcast.
You guys are so boring.
White broadcast.
wamesikia, man. Wamesikia, wamesikia. Unajua mi for now mi ndo nasikiza the effects. For now.
Mm-hmm.
For now. White mates
Hiyo si poa.
wakisubscribe pale on TikTok, it's around 500 shillings a month.
Mm.
Ukisubscribe au pia tuwabuy a speaker, they'll have to listen to the effects by themselves. Kuna vitu wanafinya huku behind the scene, I'm like, yeah, yo bro.
Me.
Vitu moto moto.
Lakini mmetunyima moja hata sisi.
Like for you.
Unajua unaniona kama matako yako. Wacha nitoke kwa microphone. Bloody fuck me.
Naniona kama tako yako, si ndio?
You're misusing that sound at this point.
Hey.
At this point, you're
Inabamba.
Suniekea hadi mimi nisikie.
misusing
Hadi tutakuwa by the next episode utasikia. Nikifinya hivi, unafikia do.
Lakini hizo nini zi ubamba kwa hizo extract.
sana.
Anything? Very nice. So I'm doing a good job, eh?
Si ulisema ni producer.
Mnipatie tu flowers. Flowers zangu tu venye zinafaa zikue.
Hizo tunapeananga siku za mazishi.
Are they red or green? But I love my flowers pink.
We, pokea vile zinakuja. Relax.
Zimedry, sio
Tutakupea kuna jua imewaka.
Tunakuletea nini seeds upande.
Guy.
Hakuna fresh, si ndo? Zikuwa fresh.
Ukikufa nikuletea kala.
Nikikufa.
Ah,
Pia we dead.
Sisi hupeana tu maua hiyo time.
Unaletea nini? Anyway, by the way, guys, I don't know, I was uko unasema?
wa, you do you.
I do me.
Yeah.
We?
Okay, so I don't know.
Tumwambie do me.
Do me, I do you.
At my current age, I don't want to mention my age, but we are all Gen Zs, right?
Senior Gen Z.
Yes, as my age, as a senior Gen Z, nimekam kurealize today. Where did?
Yeah.
Leo nakula nyama, tuendelee.
So, nikuja kurealize that in Tanzania, you can't own a plot of land. Like individually, you can't. Unaona venye Kenya tuko na title deed. You buy a land, cash, you get a title deed, and the land is yours for like 100 years.
Mm.
Then now you,
Give it to your
To the government.
The next person.
generation. It's passed
No, after
yeah, after
along.
100 years inaenda.
100 years, you inafaa you nini
Oh, in Kenya.
Ikue, yes.
again.
They actually write it 99 years.
Yeah, so in Kenya iko
In Kenya.
You own a land for 99 years, yeah.
hivyo, but yes, yeah.
Sasa na nikinini
You can re-own tena. Kuna venye you can do again, apply or whatever, then inakuwa yako.
But by the time 99 imeisha.
So utakuwa umededi hata wewe.
Ushapea watoi
Imeenda, imeenda,
Enda imeenda.
wako.
imeenda, then they take it.
Yeah. So in TZ you can't own a land personally, like where yako individually, like you've paid maybe such amount of millions, then you are given a title deed for your land, then you pay land rates every year or after every 5 years, I don't know. For them it's not like that.
Mm.
For them, those guys embrace something we call Jumuiya. I think Jumuiya.
Jumuiya the communal.
Jumuiya ama Jamii. Yeah, the communal land ownership. So all the lands in Tanzania, they are owned by the government. Unaona? So no one has a title deed of that land, that land ni yake.
Mhm.
Land yote ni ya gava.
Mhm.
So ukipata place yenye you feel like you wanna build something ama you wanna stay here, you liaise with the government, with their land authorities or whatever, then they lease you the land.
Mhm.
Unaona? So you utakuwa unalipa tu, for example, kama tu pia ni land rates, but you don't spend any money, like a lot of money in buying that land.
Tunafanya nini Kenya?
Ruto ndiye ametuweka huko. Eh?
So in short, you kind of leased the land.
Yeah.
So hata ukitaka kujenga, you are leased the land by the government.
Yes, gava. Yeah, wewe unajenga tu.
So that's basically like the same thing that was They were trying to introduce in the finance bill 2024 because they wanted to remove the ownership to leasing.
To do the other time. I remember that too. From individual to nini.
Lakini sa unajua in Kenya,
That will be, I think, hard at this rate.
yeah, it should be actually, but issue in Kenya, it's a good thing, eh? It's a good thing, but unajua in TZ those guys, they never had the law of owning land. No. So since wapate independence, they never like had that.
Yeah, hard, yeah. So it's easy for them to do it.
Yeah.
But trying to bring something like
So I mean, kitu ameipata. But in Kenya,
Mtu amespend
that,
yeah, in Kenya, we imagine nani, we imagine first family, the Uhuru, hii shamba yote alafu inaenda kwa gava, you
do.
You know that
get?
They won't accept.
So unajua you've just umeipo, yeah, so gava itaichukua tu like forcefully, haitakuwa yako anymore. Ah, hapa tu hapa hivi, campus na mall, your land imeenda.
Na mall.
So in Kenya nile people already washa spend millions of money in getting lands, unaona?
Yeah. And it's actually a very, very big process that you have to pay a lot and bribe a lot to get these documents that ascertain you're the owner.
So yeah, yes.
Yeah.
Yeah, so that's what's up in TZ, man.
Oh, okay.
Big shout out to Tanzania, man. Ai, kitu imepata.
Ai, mimi kama nitahama. Mtu anaweza relocate.
Yeah, unataka kurelocate?
Yeah. Si unaenda
Niende nibebe pesa na gunia.
Flights are cheap to TZ, by the way.
Niende nibebe pesa na gunia.
By the way, ukichange yako huko,
my friend, millionaire.
I'm a millionaire.
man.
Na nasafa hapa.
You guys prefer kunini lease than kuown?
I mean, I prefer owning, man.
Me, I'm not with you there.
Hey, yeah.
I'm with Kenya. Hapo kwa land.
Yeah.
No, I just love nimependa hiyo perception ya
It's a bit
The community.
venye one, yes, it's like inakaa a harmonious community.
Yeah.
You know, here we're in competition.
watu wanapigania land.
Nani akona land more, and then you actually find people are killing each
Actually,
Even, yeah,
other for it.
yes, family members.
relatives.
Yes.
Watu wengine waongeleshani juu
Umerogwa msee. I know.
ya shamba
Imagine.
Oh, I remember hata kuna this one time. Unajua si pale tumeishingi, like we bought that land, you know? So there's one time they were fighting over land until like walikuwa wanasema like sisi sasa part yetu hatuna, like tuko na gate of course, you know, but hakuna like venye tunaweza fika like the main road, gari haiwezi pita hapo juu that's not our
Sikia sasa.
ni ya wenyewe.
land anyway.
Sikia sasa.
Yeah.
Kuna wengine ati sijui umejenga imepita, msee anakuja na bomoa.
Wewe na unasongesha nini ya wenyewe kwa nini?
Literally. Saa zingine saa zingine ikwangi straight.
Si inaitwangaje hiyo stuff ile ya ku ifai upitishe hapo, ni kama kitu ako sijui kanaitwa aje, kanakaa kimushroom kinawekwa hapo hivyo.
Kile
So ifai upitisha, wewe mbona unasukuma shamba wenyewe?
sasa tu kakitu kadogo tu.
It's like there's a friend of mine, akona alibuy shamba pale Juja Farm. So like let me say like 4 years ago. So his neighbor alikuwa anajenga, so akakuja akamshow eti amsongeshe tu kidogo aongeze parking. So yeah, aongeze parking.
Ati what?
So I
Audacity.
Hey, Aki.
was like, kwani ni shamba inasogezwa kama ni kama
Kama suruali.
It's like a piece of cloth.
like kando hivi kidogo?
Kama suruali.
Venye siku hizi Gen Z mna hamtoi suruali yote, mnapeleka tu kando kando tu
Mnasongesha.
Hivyo ndo mnafanya.
kidogo. Ai, ufanyi.
Wewe, hiyo ni wewe tu.
Hivyo ndo mnafanya.
Ufanyi.
Wewe ndo unajisema saizi. That is you. Hapo usitucount.
Yeah.
Mnashukisha hizi vitu.
Like msa anakuomba shamba. Imagine msa anakuomba shamba.
Si ununue, si uinunue.
I can imagine msee anakuambia
Bana.
Like unaomba aje?
nisongeshe hii ukuta.
Bana.
Ingekuwa like fence yako ndo imesonga kidogo, ni sawa,
Yeah.
Ile
maybe it's the ile live fence, maybe imekuwa bulky, imesonga kidogo, sa parking, gari,
Yeah. So you just crop it.
Na ndo like in the
Yeah.
gadhe, nunua shamba.
future utapata, and in the future unapata wanasema ati hiyo ni land yao, watasema, watakuja kusema ati hiyo ilikuwa yao
park nje.
Park ndani ya nyumba.
originally.
Eka garage chini.
Uza gari.
Ama you build your house ikuwe garage iko chini.
Yeah, uko na basement.
Simple.
Yeah.
Wacha maneno mingi.
Si kila mtu ako na hiyo.
Ama ajenge garage kwa nyumba yake hapo hivyo.
You have a basement.
Yeye anataka akiingia kwa gate anaona magari kwanza.
Shauri yako. Nunua shamba.
Nunua shamba. Yeah.
Wacha maneno mingi.
Sasa 50 by 100 ni kitu ya kuninyima haki.
Ama ende TZ. Ah, hiyo ni 50.
Hiyo ni kitu ya nikikupatia mi nitabaki na nini?
Kataa kunisongesha. Sasa unakataa.
Hata nyumba yangu
Unataka baki na
Yangu
hiyo
9.
Sasa hiyo ni kitu
nyumba yangu
ataiko wapi?
ya kukataa kusonga.
nitakuwa natoka hivi mlango ya mbele kaa nishaguza
Ubaki na 90.
Songesha ukuta bwana.
gate.
Unajua
Ah, kuna
Prado yangu haitoshei.
msee.
Kama uko na pesa ya
Songesha kidogo,
Songesha kidogo
Prado,
umebaki na 90
kidogo
kama uko na pesa ya
by.
kidogo tu.
Prado, ongeza kidogo ununue.
Ai, songesha. Songesha tu kidogo.
Unataka nikae kwa balcony naona nyumba yako iko ndani ya compound
Hamisha tu hiyo ukuta.
Imagine.
yako na niko kwa balcony.
Eh?
Hapana.
Sasa utasongesha ujikute uko na 20 by 70. Imagine.
Songesha tu. Sasa hiyo ni kitu ya kunyimana.
Ukitoka tu hivi. Yeah.
Surely.
Yes.
Parking.
Yes.
Juu niko na gari mbili na una.
Eh, ninapanga kununua.
Sinaweza ndakupakia hadi yako.
Relax. Hapana. Mi siwezi kuwa napaa kwa jirani naanza kutembea hivi nikizunguka niingie
Uza moto nunue.
Si ni long distance, like unatembea majestically mpaka ufike kwako.
kwangu. Hakuna. Ah, hapana. No. No, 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 no.
Unaona vile anakishuka, anataka aone nyumba iko huko, eh?
Na kiko nini kwa fingers.
Eh, na kisu.
Atembee mpaka afike kwa mlango ya nyumba. Unaona, I'm giving you the long way.
No. We nunua shamba.
Guy.
Enda tafuta shamba kubwa yenye ita accommodate your house, how you want your compound to look na parking.
Basi songesha nyumba.
So yeah, we songesha nyumba yako basi.
Upate parking unataka.
Eh, kama unataka parking, songesha nyumba basi.
Yeah.
Nitagonga nyumba nyingine.
Songesha nyumba yako upate parking.
Yeah, so that was up in TZ.
Okay, me I think I have an, I don't know if it's not an issue for me, but I think it can be an issue. So I saw there was a certain, I don't even know if it's right to name names, but I think it is. There's this dude, TikTok, a Kenyan TikToker. He's Steve by Massage by Steve. You know him,
Yeah.
Oh, woo, university.
Wakaniaru University.
Milias.
Woo, for Milias, the
Milias for Milias.
Yes.
motto.
So I saw him.
Your motto is strong, man. Ah, big shout out to.
Milias.
Milias for Milias.
Yeah, big shout out.
Tuliitwa Milias ile.
Big shout out. Big shout out, bro.
Baby mama.
Yeah, baby mama stroke Milias.
I'm a baby mama.
Okay, whatever. So I saw him on an interview with Obinna
Obinna.
Yeah.
saying he dislikes children and kids.
Children. No, he hates.
He hates children.
Yes.
It is a big word, man.
Yeah, it's really a big word. So, me, I think personally, me, I have no issue with that. Nani ako na issue na hiyo?
Neither.
Off.
Kila mtu acheze yake.
Do you have of someone saying they hate kids?
Actually,
Yes, I have a problem with.
Which is?
Why do you hate kids? You can dislike kids, but you can. You're not.
but I think people didn't understand what he meant by saying he hates kids.
Why do you have to hate kids?
It's not that akiona mtoto anamchukia.
Nachukia.
Bwana
Yes.
He himself, yes, having kids, he doesn't like it.
Having being the parent, some of that.
ona alisema aje?
But he also said akiona mkidi hapo saa hiyo ataamka aende.
Alisema hivi, mtoi akikuja hapa hivi ataamka aende. Yes.
Because of the traumas zenye alikuwa
That's how much.
Which traumas?
nazo. See, he said the way he grew up.
Venye napenda watoto.
Wait, let me ask you something. Unajua at some time at a point siku get like mbona anasema childhood traumas ama child traumas because akisema eti how ye mwenyewe ali grew up, unajua hiyo ali grew up personally, si eti alikuwa abused with another child, unaona? So you ah, that's a lame excuse, man.
So it's an excuse.
Ingekuwa alikuwa abused akiwa mtoi na with another child mwenye ni by another child akiwa mdogo,
By another child.
What was his reason ya kuchukia watoto?
I didn't finish the whole interview.
ungeniambia kitu kama hiyo.
Nisikia tu akisema tu venye amegrow.
Hata me, I saw that short clip on TikTok.
Yeah,
Vile tu
and also
You got to see the whole of it explaining.
I watched I'll explain everything, unaona? But sasa alikuwa anajicontradict sana, unaona?
What was his explanation?
So alisema, but at the end alimalizia like, yo, me do you love kids, me don't love kids, unaona?
Yeah. I also saw like Obinna, he was struggling to
Yeah.
Understand?
alikuwa anatry kumconvince and then he just like akasema, "It's not my place to tell you to love kids." It came to a point yenye, and actually me, my point in this conversation haikuwa like it was not to drive ati ni vibaya kuchukia watoto or blah blah blah. My point is, I think as a society we should, when someone tells you "Sipendi pombe," stop telling that person ati "Pombe ni poa, ukiwa na
respect it.
Ati mbona unapenda?
stress unafanyanga
You're trying to
Ati mbona upendi
nini?"
convince them.
pombe? Like it's something you
Ati ukiwa na stress kwani unafanyanga nini? Relax. We kaa unapenda kunywa, hakuna mtu amekwambia usipende. Ama mtu akwambie like mlikunywa na yeye last weekend, ikuje leo akwambie, "By the way, story ya pombe zi."
I don't.
In most times it comes off as being a joke, but you should not push that person kutry kupenda hiyo kitu.
Yeah, it's serious.
And I actually respect the way he said, 'cause at the back of my mind I'm like, ni heri huyu msee aseme hivyo na akose kupata watoto badala ya apate watoto and then awa mistreat, because mtu mwenye clearly anapata mtoi and then they go ahead and mistreat this kid, That person clearly doesn't love kids. You had no business having a kid in the first place, you see. So when someone says, you see, don't try to convince someone to love something they've clearly told you it's not their cup of tea. You see, that was my point.
Yeah.
Yeah.
Unajua that ina nini kwa nyinyi pia? You guys always trying to force me to drink alcohol.
It's a joke, baby. It's a joke.
Mnailazimishia. Uko sure si nini?
It's a joke.
Lakini kuna mtu ashai kufungulia. Have you ever seen that video ya there's this boy kunywa sijui kila mtu ni birthday yake? There's that anakwanga kwa street, mse amenyanya macho ni kama like he's already drunk and then people are kila mtu ni birthday yake.
Wanamwekea bado.
You see, no, that is extreme.
Lakini si tutakuforce.
Si tushai kufanyia hivyo?
Mi ndakuforce.
Ulinipea hivi kikombe hiyo like.
Mi nilikupea ulinusa
No, you were like
Sasa unataka kulia?
ukasikia nini?
yes.
No, you stop doing that.
So
Mi nilimpatia kikombe.
si alikuwa anataka.
Si ndio akaonja.
Sadi mi sahii nimekupea kikombe.
Huh?
Sadi mi nimekupea kikombe.
Sasa
Nilimpea kikombe akanusa akasikia ni pombe and she went ahead and drank.
No, what we were trying to say, drunk.
I didn't force you to drink.
sikusikia ni pombe. You didn't tell me that ilikuwa pombe.
Ulikuwa asikia hiyo ni harufu ya nini? Juice.
Sikusikia harufu, sikusikia harufu.
Del Monte.
Ulikuwa
Wasema ujuange hata waga inanuka aje.
Ah, no, I'm sorry.
Eh, mi hata sikuwa najua pombe inanuka aje.
In that case, Pauline, in that case, I'm sorry.
Sasa mimi nikachukua kukunywa.
Nilikuwa dhani utajua harufu ya pombe.
Yes. Hivyo exactly. Thank you.
Sorry. Silie.
Nyinyi wacheni kugaslight Pauline.
And why are you apologizing?
No, it's wrong to force someone to do something.
Yeah.
Me, if I knew she knew smell ya pombe.
I think that point brings us to respecting boundaries za wasee na
Yes. We udi ukisema upendi wa mama and your friend.
Siwapendi.
Ah.
Siwapendi. Bro, siwapendi.
Ewe, wacha uongo.
Ah, no.
Wacha uongo.
unatuona kama
Hey, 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 hey.
Ai, wacha uongo.
unatuona kama
Ah, ah.
Hiyo ni
Usiweki hiyo. Ah,
unatuona kama
uongo.
ah, ah.
Hiyo ni uongo.
Ah, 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 ah.
Unajua unaniona kama matako yako.
Tumekuwa naye hapo ukaniambia maneno.
juzi tu,
Ukanipatia story siwezi rudia.
Wacha nitoke kwa microphone.
Just,
Eh?
juzi tu.
nini?
Siwezi rudia mbele ya kamera.
Ah, wamama.
Eh? Hiyo
Weka
Na nini
labda
kwanza
anapenda wamama tu?
nani?
tuliambiwa mali wa mama watatu wako, eh?
Massage Steve. Massage.
Massage by Steve.
Yaani anasema anapenda wamama.
Okay, haya.
Yeah.
Let me finish my point.
Yes.
We ukasema upendi wa mama and maybe your close friends or your best friend
Yes, pendi.
Wako na
Wanapenda.
is into that.
wamama
Then they force me.
It's not for you kumwambia wamama ni wa ama
wakwambie ni wazuri,
Oh yeah.
him trying to influence you kupenda wamama.
ni wazuri
That is wrong. We jione useme, by the way, msee anawekwa na mama, analipiwa kila kitu, ukuwe like, by the way, ulitoa wapi huyu msee?
Eh.
And then you go hang around that place and start looking for your own mama. But this person trying to tell you, msee, ona nilibaiwa keja, ona siku hizi nimebaiwa gari, ni nini.
mumama
That person trying to influence you into that lifestyle, that is wrong.
Mama anakupipia keja.
Si ndio? Anakulipia keja, anakubuyia gari.
Hey. Ona mama wa gani? Wa Kenya ama?
Si ndio?
Mama wa Kenya?
Yes.
Njona V8?
Hey, hapana bana.
Wa Kenya.
Kenya?
ni sim tu.
Guy.
Eh.
Yeah. Make sense. Big shout out.
Wait.
Big shout out.
Wait, what?
What? Eh.
Big shout out.
I'm lost.
One of my drop as if it's just casual, like that's it.
Okay.
I can naweza kuwa honest. Naona?
Mm-hmm.
Because mi unajua sisi eti a lady aki grow up to a certain age to wanga na change, she's still a lady. Naona? It's so, yes, sijui niweke aje, man. Like it's so hard for seme tu a lady ama a woman, unaona? Like to help grow a man financially, taking all from her. Unaona, kama do nini, tuseme kama I want to set up for you a biz ama something, unaona, to a guy. Unaona, sisemi kuna wenye udu, wale wazuri udu, but a high number they don't. Unaona, it's hard for them unless maybe to unless you guys are married or something. Hata kama mko married ni
Unasema nini?
Unasema what?
ngumu.
Ndio namwangalia hata mi
Unasema nini?
Si ni hard.
I was
You're living uko Kenya?
Wacha tu
clearly
Are you here?
niulize, wacha tu niulize niko hapa, wacha niulize tu kitu moja. Ni true, imagine.
What is the question?
So it's easy.
Basi hiyo nyota kupata.
Aya. It's easy for example mimi, acha nichukulie example Pauline, si ndio? Example Pauline, mimi ni mbaba wako, si ndio?
Babangu ama Okay.
Mubaba. Si ni kitabi ndio sina dada.
Okay.
Mimi ni mbaba wako, si ndio?
Mwambie hawezi.
So it's easy for me like to maybe hata ni put a business for you, unaona? It's easy. Ama nikwambia leo kuna this deal fulani, go do then come We split this money. Unaona? It's so easy for me to do that. Me even I don't need hata me in any way, like maybe see, ukikuwa mbabas, mostly I want you sexually sana, si ndio? So mimi 3 rounds zangu pale, 3 rounds hapana, 3 seconds. Unaona? Sekunde zangu 3 pale, murua safi, mi natoka, wewe una bag, unatoka pale na 100 Gs, si ndio? Clean money, apartment yako nimekufanishia pale Runda. Very nice, si ndio? But sasa it's really for a man to make sure huyo lady amemprovidea. Manze unajua utazungusha huyo mama how many rounds. Huyo mama lazima ata squat, lazima akam afanye nini ndio hiyo pesa itoke.
Si lazima.
I mean,
Alikuwa anajiexpose.
What?
Ah, ungenyamaza.
Oh.
Ati mi kuna siku. Hebu tell us.
no, no, no.
Come back. Come again.
Do you know?
Kwani si that's what you should unafaa, ndio maana ako na wewe.
Ndo nasema, ndo nakwambia sasa it's hard. We imagine upige mama hiyo kitu, eh? Upige, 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 unaona mama bado amekauka juu. Unaona?
Tia bidii.
Ye bado haja climax. So like I'll have to sweat.
Tia bidii.
You get flow. Mbona niangalie hivyo?
You have to.
Like for a man.
Kila kazi.
It's the same way the mubabas wanafanyanga tu. Hata sisi lazima usweat. By the way, how many rounds
Lazima ajibambe.
Una sweat nini?
for iPhone 16?
Ai, 3 seconds bro. Yeah, bro.
Lakini amejibamba, right?
3 seconds. 3 seconds.
Amepata kitu alikuwa anataka.
Yako sawa, yes, 3 seconds. Lakini for a man for iPhone 16, go honest.
Huh? 2 seconds. 2 seconds.
Eh? For a man.
Bora nitoe sweater.
Acha nikwambie, for a man, for like not for a woman sasa to get him iPhone 16 ata do nini?
It's the same way. It's just the same way you guys have it.
Manze
It's just sex.
Wewe tia tu bidii.
It's the same. It doesn't come with.
it's not the same tier.
Ni vile tu watu husema, he, naenda kusweat, naenda kutafuta rent.
Unadhani kila kitu inakuja hivi hivi? Yeah.
Ni wewe utaamka mboka kila siku for 30 days ulipwe.
It's the same way The same way unaenda kufanya the same thing na your boyfriend, it's the same thing utafanya.
Hata kupata na silver platter. Hakuna kitu iko kwa silver platter hapa.
Hapana.
Shida sasa.
Unajua mumama wewe.
God.
Fuck. Acha tu ninyamaze.
No, if you know the spot, why are you sweating?
Hey.
Una struggle nini
It's not there.
Why are you sweating?
kama hujui anatomy ya mwanamke?
You know the anatomy.
Sikia, we imagine.
Unaendaje hapo kama hujui? Na hiyo ndo kitu unafaa kufanya.
By the way, actually, nakumbuka nilisoma kitu. Like there's a guy who was saying,
Oh God. I think we have the same FYP.
Eh?
Continue.
like rounds is for boys. You get? But for a man is if you
You must, yeah.
studied the vagina.
I get your point. Hiyo ni acha nikwambie rounds, acha nimalizie sasa.
So
Round is for the boys and the girls.
For the boys.
Rounds is for your maybe your,
Near boys.
kababa.
yeah, unaona?
Hey, actually, that is a
Ukiwa kababa lakini to your sugar mama ama whatever, your mamas, my friend, it's not how you learn body yake. It's not about that.
Yo.
For her it's about rounds because hujakuwa mama, by the way. Na you've never experienced.
Sasa you go those rounds.
niliitwa baby mama.
You go those rounds kwa sababu haujamsatisfy.
Acha nikwambie
Tia, tuliitwa baby mamas.
Eh?
We are speaking
tia,
Bana.
on behalf of
On behalf of baby mamas.
tia. Nataka tu picture this, eh? Try picture this, ndio? For example, me I have a girlfriend, si ndio? I know body yake vizuri sana. Niko nayo. Mi sikaa nyinyi.
Tumerukwa.
Hivyo ndo tumerukwa.
So, yeah.
Kipetero.
But they happily
Married.
Sawa, sawa.
relationship. So, not married. So, imagine you have a girlfriend, si ndio? It's easy for you to know your girlfriend's body. Unaona? Because you guys can have a quality time together. Maybe even 5 times a week, 4 times a week, unaona? You'll get to learn, unaona? But huyu mumamazi wako, maybe you only meet with her on Friday night. Utapata pia time ya kusema eti sasa mimi natafuta, utatafuta
But she tells you, she tells you.
Don't you have the same nini?
wapi?
The problem actually is men don't listen.
Don't you
Yeah, you don't listen.
We do. Sikia sasa another thing, unaona?
have the same vagina though?
Unaona? Eh?
Don't you have the same vagina?
Alafu pia it's not the same. Theirs is a bit old. So iko hivi.
Oh.
Aya.
What?
A lady ana losing sexual inaitwaje? Let me inaitwaje? Hiyo urge ya have sex. A lady ulaga na lose, si ndio?
Desire.
At some point. Akifika age fulani inakuwa low. So ana hiyo high sex drive.
Libido.
Yeah, hiyo libido iko so low, inashuka sana.
Inashuka.
Ana hiyo sex drive, unaona?
It's even for you guys.
So Sisi hadi 70 tutapiga hiyo kitu wewe.
Unapiga juu unataka kupiga.
Ndio tutapiga, tuko nayo.
Si ati. But you can stay without it.
Yeah. But sasa for madem, for women, those are above, for example around 50, 60 wakipanda hivyo, unaona zi ushuka. Unaona? So huyu msee
60 kwenda juu.
huyo msee sikia, sikia, huyo madhe andai, huyo amesema hiyo shosho andai sex, si ndio?
Mpaka tushawekewa age bracket.
With a young energy, unaona? Because anajua like for hata for yeye ku nini, kuwet or to get something, lazima you be there for the longest time. Unaona? Si kitu utaingia tu hivi na unapata iko maji bro. Hiyo kitu unaingia hivi iko dry, utadu.
See girls, nini inakwanga ever wet?
Thank you. Si amesema men wanaweza hit hata kama wamezeka.
It's old.
Why is she looking for young boys kama bado you guys are energetic?
Oh. Ni unajua mwili inaweza kuwa inataka lakini uko chini itaki.
Ah ah. Why? Ah ah. No, si amesema huyo anasema nini?
No, why are you saying ati yuko ni dry? Si nini is ever wet?
We mse.
Si nini is ever wet, by the way? Mbona sema ni dry?
No, mi niko na mi hujanijibu.
Ah, unajua wewe huwezi jua it's ever wet.
Cheki,
Ah, hebu
It's ever
haujanijibu.
jibu Tia.
wet.
Ah, wewe huwezi jua.
Si mimi najua. Si niko nayo.
Unasema ai, vitu unafanyanga.
Si niko nayo
Tia, hebu
Sikia.
literally.
muulize hiyo swali tena asihepe.
Ngoja.
No, umesema men can do it.
Ngoja, acha nimalizane na huyu.
Hapana.
Hadi wakiwa 70.
Nataka unijibu.
Yeah.
Umesema hata wakiwa 70, 80.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mbona asiendie mtu wako? Mbona anatafuta the young boys?
Wacha mwambie sasa why men tukikuwa hiyo 70 tunaenda kutafutanga watu young. Because watu young they are wet, they get wet, unaona, easily.
They want to age.
Unaona, and naturally they are wet, those young young. But sasa huku kwingine pia anajua tu manze, hata ukiangalia ukijaribu hata ikutana, haikuput in the moods, unaona, like haikuput, it's not looking good, man.
Just say you've gotten used to it.
Sasa
You just want another thing.
A new one.
Sema tu hivyo.
It's not about getting used to it.
And let me tell you, for your information, vagina is never dry.
Exactly. That's what I was saying.
It is never.
Hey,
It is never.
from a
kuna
It was ever
certified doctor.
Yes.
oh, she's, I know, but acha nikwambie,
Yes.
Kwa biology, hata si ni biology literally.
It iki nini tutakuwa nini?
sisi ndio ingia huko jo. Unaona?
It's never dry.
Ndio nakwambia sisi ndio ingia huko.
Haya, sawa, ni
Sisi tunaongea
Na sisi tuko nayo.
dry ude.
Una
Ude ni sawa, ni
Ah, ni
sisi tuko nayo.
dry.
desert basi. Ni desert.
Haya, ni desert.
bas, yeah.
Kuna option ya lube.
Tafuta oasis huko nje.
Yeah. No. Yeah. Sisi ndio ingia nyewa mwingi.
Kuna option ya lube. Why not use it?
So nataka nikwe P Diddy. Nipatikane na 1000 baby oil.
No. No, leave P. Diddy alone. Leave Sean alone.
There's no better party like P.
Ati vagina is dry.
Diddy's party.
Eh?
But the disclaimer, if I say dry, I don't mean like I don't mean like it's white, it's dusty.
Like, and then acting as if sisi hatuna, sisi wenye tuko nayo.
I don't mean that kuna dust. No, I don't mean that. But there is that wetness that you get when you have sex.
What do you mean?
So you know haiko. You get haiko. Yeah, haiko. That's what I mean.
Aya, kuna two type of being wet.
I also don't know.
Sips coffee.
Yeah. So that was my point.
Oh, maybe anamaanisha dripping wet. I don't know.
Uh-uh.
Ile ya Megan Thee Stallion.
No, naambia you guys are not men, you can't understand.
Milf check.
Ingekuwa kuna another man here angeelewa kenye namaanisha.
Hizi vitu mnakuwa mmejitengenezea.
Si ni kuona,
Kwani una jam?
Ude ume
Una jam.
tunaona.
experience. Let me ask you, ume
Anajam kama watu wa ex.
Wacha
experience.
Unajam kama watu wa
nikwambie, yes,
What?
ex.
mi nime experience man, mi nime experience, but nime experience both kind of nini, of
Rada, rada.
Was it okay, experience yako, circle yako experience, one person, 50 people,
pussies, eh? Yeah.
Hey.
for you to come up with a conclusion?
Na conclusion.
Siwezi jiexpose, bro.
Alifanya
Researcher, Mr.
Mr.
research.
Researcher, tell us.
Researcher.
Unataka kuniexpose?
Actually, mi hata sitaki kujua hata kama ni wawili ama ni mtu nusu.
Acha
My question is, you've come up with a conclusion and I don't think you have sampled that many people to come.
nikwambie. Who told you? Who told you?
Uko na wangapi basi?
Who told you?
Niambie in actions nishtuke.
Acha nikwambie, who told you? Acha nikwambie. Do you know, like, you people know.
Pauline, we're in the wrong place.
Simuelewi huyu kijana wenyu.
Nyi wase mnaweza dhani, naona, mnaweza dhani those things are the same. Firstly, those things are not same.
What do you mean they're not the same?
Naona, even how they look, venye yako inakaa, si venye ya Flo inakaa, si venye ya nani inakaa. Unapata they have a different physical look, unaona? But how they are built, unaona? How venye mnasemanga Mungu alitengeneza, they all work the same.
Built?
That was the purpose.
The mechanism is the same.
Yes, yeah.
Yeah, they all work the same. Hata kama hii inakaaje, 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 but they all work same. Unaona? So they are, kuna yenye it's very very slimy. Unaona? Kuna yenye it's not slimy but it's watery. You get?
You get that difference?
Haya,
Kuna hiyo na kuna ile sasa unaona?
Then they're sick. Then they're sick kama ni water. You know?
Sasa, let's assume all
Sasa
Because it's supposed to be thick.
old women are taking okra water.
A kind of a way.
Let's assume that.
Utadedi basi.
Let's assume they're taking okra water.
Utadedi.
Tell us now.
Utadedi, man.
Magi magi.
But out of experience, not personal experience, but I have a lot of experience from people who have tried wamamas, unaona?
Wacha kurembesha umalaya yako. Tuambie tu.
So niko nayo, I know. Hata mi siwezi mjudge because ako na mama.
But you see, when me I can wake up one day na nijiambie hizi vitu pia mimi. Una craft tu vitu kwa
Ah, hii siku craft. Ah, tia hii siku craft, manze. You are not, ungekuwa you are a
Me,
But let me ask you,
man ungejua. Ingekuwa you are a man, you could ever understand what I'm saying, but you are not.
I think
So to move to another topic, you are not.
niliambiwa nimevaa Manchester.
Like, it's so weird that whoever you're a man and you're talking about things that are in our body, na sisi wenyewe tunazijua.
You are not. Aya.
We worship daily.
And now you're acting as if you know it better than us.
Sikia. Ndo sikia, ndo nimekushow, sikia.
Kwani uko nayo na utuambii?
Yeah.
Sikia, ndo nimekushow ni aje. Unaona yako venye iko, unaijuanga yako iko hivyo. Ujuangi ati inakaaje.
No, skia, skia. I know, yangu physically
do you know guys?
Ah ah.
inakaa different. Najua physically yangu inakaa different na
Unaona?
Have you met women?
Tia na Oyu. Unaona, but they work the same.
Unaona?
It's ni kama saizi tuanze kuanza ku-explain dick venye iko. Na hatuna hiyo experience.
Sisi hatuya.
Mko nayo, man. Ah, nyinyi kwanza.
Kuna experience lakini venye wewe unataka kunika uko na yetu.
Ah ah.
Hatuwezi anza kuongelelea.
It's the same way mademu semanga dick ya mse ni ndogo, ya mse ni mrefu, ya mse ni nono, ya mse ni
You know,
That is in
nini,
you're
size.
unaona?
physical. Yeah, hiyo.
Yetu hainaga size.
Unaona? Alafu hata same way mnasema, sikia, same way pia venye mnasemanga like kamio mse ina taste mbaya, huyu ina smell mbaya.
Hiyo iko ndani ya mwili.
Unaona venye tu mademu semanga.
That is hiyo ni biology. That is there.
Ah ah, tumia mic.
Sorry. That is your diet.
Unaona? It's okay. Hata udem pia mwenye ako dry, ako fine, pia inakuanga pia ni diet.
No, hiyo ni diet. At least tuko na evidence for that.
Hata udem pia mwenye ako so watery inaweza kuwa ni
At least we can back. Hapana.
Hiyo ni
diet pia.
Hiyo
ugonjwa, au ni sick.
Upi
ni ugonjwa. It can never be watery.
You are sleeping with sick people.
Si panty itakuwa wet. So tutashinda umeto nini panty kila saa.
Yeah. Utakuwa unatembea aje? But that
It
manze,
person is sick by the way.
is usually thick and heavy.
Kama ni watery.
sikia, ndio nasema mngekuwa wanaume mngekuwa mna get what I'm trying to tell you guys.
Ay.
Tuambie tu kama uko nayo.
Unaona?
Hao wanaume tuambie kwa comment section basi.
Hata kujadu.
Menikasirisha by the way. Hebu tutoke.
Ah, no, I have a question by the way.
It has been nice, eh?
Before, kwani you wana imeisha?
Imeisha, man, tutoke.
Guy.
Yo, kweli I have a very big question.
Ask your
Please
Uliza.
You
ask your
question.
guys, niliona ex watu wakiwaita like baby mamas, right?
question, yeah.
And why is it always a T?
Big shout out to people next month there. Big shout out.
Shout out mbona na
Utaniambia kama
Hey, big
watuita baby
ulipea mtu
shout out.
mamas?
mtoto na Holy Spirit.
Mbona una shout out na wanatuita baby mamas na tuna watoto?
So ndakulia.
Anyways, I am.
Ndakulia.
Niliona wakiwaita baby mamas, si ndio?
You're so mad.
I'm so mad by the way. Let me just say this.
Huyu ni feminist.
Tell us.
I'm so mad. Why is it that every time mtu like baby mama kitajwa, it's like what unaona in a very negative way.
Dhambi.
Like it's so wrong to be a baby mama.
You're a homewrecker.
Like wewe ni
It gives a very,
Wewe
chaos.
very
ndio ulipanua miguu.
Chaos, you're the problem. Not yet, wewe you are the responsible parent, you're the one who is present.
You're the problem. Yeah.
No.
Who told you baby mama eti sasa akiwa baby mama, baby daddy is not responsible?
Mbona?
Who told you that?
Huh?
No, but
Ngoja.
Why is that?
right now, baby mama.
No. Why is that? Why is that
Tia flow.
Why are you pretending?
way?
Ngoja.
No.
No, no, no.
Why are you pretending like these things don't ever happen in the society?
Ngoja, ngoja. Ndawazimia mic, ndawazimia mic.
Let me ask you,
Zima.
Ngoja, ngoja kwanza ni Madhele na Pauline.
Ude. Haya.
I was asking Pauline.
Nini?
Pauline, wewe umesema the lady ndo ako responsible, unaona?
Nitakujibu on her behalf.
But
Hajasema hivyo.
Sijasema hivyo.
No, you have
wait, ngoja.
Ona, sijasema hivyo by the way.
misunderstood.
Ngoja.
You have misunderstood.
I'm talking to Pauline, not to the two of you.
Mbona unaniuliza kitu sijasema?
Wewe ndio umeuliza.
3 equals 1.
Sikia, amesema it's a bad thing first of all. Why people say that?
People see it as a negative thing.
Why? Please come again, Pauline, come again.
Alafu people pia see people
Rephrase your question.
Wacha
Ni kama hajanisikia
ngoja
aseme chenye anasema.
tena.
nimalize. Alafu umesema people say that like wewe umesema like wewe una feel yeye ndio ako the responsible person, si ndio?
Alafu Pauline nitakusaidia.
Kwa because ameitwa baby mama, si ndio? But
Hujanisikia?
Acha amalize.
hivyo ndio umesema.
Acha amalize.
Aya, endelea.
Hivyo ndio umesema, si ndio? I'm trying to tell you.
Sijasema hivyo, that's what I'm telling you.
Yeah, you're putting words in her mouth.
Usilie kababa, usilie kababa, jibu,
Yeah.
Unajua, hebu tu reverse kitu.
jibu, jibu.
Wacha tu reverse. Tutajua penye amesema. Eh?
We sema
Yeah.
I wanna cut this.
chenye umesikia.
Kia, I wanna cut this. Turudi back.
Ni sawa, rudisha.
Tusikie Kenya amesema.
Rudisha basi.
Unaona?
Haya, ni sawa,
Rudisha, it's okay.
Unaona?
rudisha.
Rudisha.
I'll cut that to 10 na
Return.
Yeah.
edit, si saizi.
Ama naweza rudia what I said na tuone kama urudishe, tuone kama it's the same thing.
Haya, sawa, rudisha. Ehe, continue according to how you understood.
But you see what people men do actually, putting words into women's mouth bure bure.
Ehe. Sasa ndo nakushow.
No, the thing is with men, they are usually quick to
Hii interview it's over, man.
Yeah.
kujibu.
Mjiongeleshe mmalize muende.
Unaona, you see how they nini, they are so irrational. Wana act too.
Ndio maana mnatutukana huko X.
Now, let me ask.
Kababa kaa chini.
You're making me sweat for no reason, really.
Kababa amejam.
Kababa kaa chini.
He's making me sweat for no reason, literally.
What did you understand? So you come tell us because you are going to rewind.
See, we are shooting bado.
Now that you guys mmesikia my question by the way.
Me have understood.
Your question is, okay, what I understood from your point, let me not say what you've said. What I understood is the word baby mama ina bring yangwa up to be like something. Unatuzimia mic?
Nimezima yangu.
Oh, to be something negative.
Yes, you should stay mad, literally.
To it's being, it's actually venye ilisemwa, it was brought up to sound like pathetic people.
Huko hatubembelezi watu. Yes, we are
Yeah, like a bad thing.
It was
pathetic.
Like,
brought up in a pathetic way. And that's what,
And we are bitter.
yeah.
yes, and that's why Pauline was asking, why is that word baby mama being associated with something bad?
Every time. Negative,
And in most
Bitterness.
bad.
Yes.
occasions, that is the parent who's mostly present in maybe taking care of the kid and stuff.
Yeah.
Hatujasema ati men are
Ati the
Number one, they are allowed to
not.
baba yuko.
keep, they wali kuweka mtoi.
Yes.
They didn't even get rid of it after what you've done to her.
Yes. Hata kama mmekosana or mliachana.
Yes, they still chose to keep the baby.
Hatujasema baby daddy they hawalipi rent ama hawalipi
Ati hayuko present. Ati just ati
We didn't call them deadbeats.
fees.
sijasema hizo. That's what actually I was trying to say.
Yes.
Alikuniekea kwa mdomo sina.
Exactly my point. So the word ni venye tu like that name is being now associated with something very, very negative,
Dramatic.
Negative, yeah.
Uko dramatic mko.
of which it should not be.
What mbona?
They're actually good women out here na wako na watoto and they are single.
Very good baby mamas.
And they co-parent well.
Fuck. Yeah.
Hiyo yetu walitu associate sisi we are bitter, we are
It was not brought about being a lovely thing.
No.
It was
Yeah.
No,
brought about to be a very
And
no, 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 no.
negative stuff.
achana hiyo, hata watujui in real life, like I don't even, you don't even have a, una hata mtoto literally.
Judgment.
Mbona nakuita baby mama wakujui in life?
Exactly.
Mbona nakuita nini?
I get your
They are baby mama.
Baby mama?
point.
Baby mamas for who? Right now actually you can't even get a kid kwa sababu hata unaangalia msi unataka kupata naye mtoto uko.
Like
Na niko kadi man.
X.
kwanza unaangalia the men that are unataka kupata na mtoto, like ni nyinyi. Nyinyi ndio mnataka
Nah.
Nyinyi ndo
I'd
kupata mtoto.
mko.
rather na saizi actually when you decide to stay like that, it's actually a problem.
Bye, please. Yeah, wanaona ni shida, yeah.
Like utaki responsibility, but unaangalia, why should I get a baby? Ni bring into this chaotic thing.
I also saw on TikTok what some people were getting mad. Actually, men. Adiju, some woman was saying like, yeah, right now in life, she doesn't want kids. All that she wants is money, make money, enjoy her life, and that's it.
Be happy.
And men were so mad at he, why ati bila kids actually hauna happiness. What do you mean that I need kids for happiness?
And you won't be accorded that respect because you're not a mother.
Yes.
Yeah, like who needs children actually? Si kila mtu anataka mtoto.
It's not a must to have a kid.
Why are you making it as if it's our nini responsibility kwa hii dunia? Ati hiyo ndo kitu, ati hiyo ndo kitu tulifukuzwa kufanya kwa dunia literally.
Our obligation, we are obliged to
Venye tu niliwaambia, like if someone says they don't want something, don't force it.
respect.
Yes, don't force it on them. Respect their decision, respect their life. Na we ishi venye weka unataka watoto, pata wako.
Yeah. Mimi sitaki mtoto. Wewe kama unataka kupata mtoto, go and get it with somebody else, literally.
It's a very chaotic world. Kuleta mtoto saizi ahangaike.
He, mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Especially when somebody is damaged emotionally, it is very bad.
And plus, like kids need lifetime responsibility.
It is very bad to the kid.
Nani now is I'm not ready for that.
True. And pregnancy is so risky to get it for just to carry for anybody.
Anybody.
I am say
Watu watakuita baby mama and see it as if it's a very bad thing, literally.
And let me tell you, and the hardest thing those baby mamas face, imagine you're umekuwa pregnant and then somebody rejects you. Yani you,
As if mtoto ni wako peke
just because you're pregnant.
yes, you have to deal with rejection first.
yako.
Then now you love yourself so that now uanze kupenda
Yes, ndio uanze kupenda mtoto wako.
Mtoto.
mtoto.
Na
I've seen women taking watoi kwa wazazi wao ushago 'cause wanaona huyu mtoto nikikaa naye hapa ndaua.
yeah.
Yes.
Na ni replica ya baba yake.
Yeah, because the moment I see this kid, I'm seeing the father.
Like na it's not like ati unachukia mtoto.
The father. Kwanza they have the audacity to look like their dads.
Uchuki mtoto.
Like
It's true that literally.
So it's dramatic.
everything by the way we are doing, it's a mistake to them. Nikipata mimba nikitoa ni shida, ni kama sitaki ni
Ni
Yeah.
shida,
shida.
Yeah, nikitoa ni shida, nikibeba ni shida.
nisipoolewa ni shida. Munataka nini? What do you guys want?
Why are you making it as
Tell us, mnatakaje?
Mnataka nini?
And we're not bitter, by the way.
Chenye mnataka ni chenyu.
Si ati wanataka ni, we don't have to listen to what they want.
Yes, actually.
Yeah.
We fanya chenye unataka.
Hey, we are woke.
That's the baseline.
It doesn't mean when I get into a relationship, like, it has to end to marriage or I have to get to sire kids.
They really get mad when women are woke.
Yeah, achana na sisi bwana.
Kulikuwa na there's a, sijui kama hiyo research ilikuwa nasema kweli, but they were saying ati the most happiest people in this world ni like men na single women.
Yes.
And sijui something else. Like women wenye kwa marriages, they're not happy. No.
They are not. Actually, you see, the moment people have separated, maybe you were in a marriage and you decided to walk out, actually, that's the time when I realize I have been missing out on so much. And now you find women actually taking themselves on dates. And anajiambia, men, nikiwa kwa hii marriage, I was never taken out.
Yeah, like,
And then men, comment section, if you've seen TikTok, umejipeleka date, tunajua ni wababa umeenda kutafuta.
Exactly. Like,
Yani everything we are doing is just a problem.
Ati tuonyeshe mwenye ako hiyo side ingine ya
Sasa siwezi jibamba.
It's just a
kamera.
Yeah.
problem to them. Like, we can't take ourselves out.
Alafu pia like, I saw a video. This girl was showing her business and how she's made in life and how her business inafanya vizuri vizuri. Then the men were saying ati, usitudanganye, there's somebody mwenye ana nini,
Baba.
Ana
the bank, tuambie
Goodness.
sponsor that.
bank ni nani bro. Siwezi kuwa nime make it my own, myself. Kwa mbona?
Yeah.
I actually love what Rihanna said. She's a self-made billionaire.
Yeah.
Billionaire.
Like, we all can get there. Si lazima ati, like, a dude has to be by your side ndio ufike mali unataka.
True.
Hey, man, mtupatie chills. Hey.
Opinions kanazo.
Hi. Kaeni nazo. In fact, they're the ones who are bitter, not even us.
We are not bitter, sisi. Like, ni wao ndo wanaingia kwa our own businesses. Ni nini shida yenyu?
You're meddling with Able to disappear.
And that's how we wrap this up.
Tuendeni. I'm so mad.
Adios. It's been real. Bye.
Be real, guys.
Bye.